Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Morgan Kalisa Master, the King Master Buffalo. Tuko hapa kwenye uwanja wa Amani. Leo kuna kipolo ambacho Azam anatakiwa kukimaliza na tuko na mwenezi. Bwana, yuko hapa mwenezi. Mambo vipi?
Bwana, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Tupo leo ndani ya viunga vya Amani Complex na hapa kilichotuleta ni kuja kuchukua point 3.
Matajiri wa Chamanzi.
Vipeme kabisa, vipeme kabisa. Ndio sisi hapa.
Naona kuna Irizar pale imepaki pembeni. Unaweza kuwaonesha bwana. Ile nasikia inaweza kapita kwenye maji ile.
Chuma ndio ile pale. Gari pekee ambayo ina uwezo kukatisha kwenye maji na isizame, lakini pia kama haitoshi, ile ndiyo gari ambayo inatembea bila kufungua vioo, lakini pia kama haitoshi, ile ndio gari pekee ambayo inaendeshwa na dereva akiwa amevaa suti. Kwa hiyo manake unakuwa na uhakika wa safari na unafika salama, lakini ndiyo gari bora, gari ndege, ndege ya ardhini ndio ile pale, ukisikia Irizar ndio ile pale ile.
Dua zinaendelea kuombwa bwana. Azam anaombwa leo apoteze pamoja na watani wenu wengine. Timu zingine zinaomba nyewe na nyewe pia mpoteze, watu waendelee kusuluhu, watu waendelee. Wewe dua zako ziko vipi mpaka sasa hivi mwenezi?
Dua zangu mimi zinatiki kwa namna fulani. Jana watu wametoka sare hapa, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akikujalia hata kama kidogo inabidi useme asante. Lakini pia kama haitoshi, naona leo umeona mwenyewe mambo yaliyotokea. Safari ya chizi wanasema hata kama ikiwa ndefu kiasi gani, lakini siku zote chizi atarudi na makopo, maana yake hatakuwa na msaada wote kwa familia. Watu hakuna mwendawazimu leo, nimeshasema chizi haponi.
Huyo nani sasa? Huyo nani sasa?
Hulka ya chizi ni kuto kupona. Chizi afanyeje?
Amesuluhu
Chizi hapo, na bahati yake alikuwa anakufa leo, ili kuendelea kudhihirisha kwamba yeye ni mtu wa yai, yeye mtu wa kukaa chini tu kila siku, mule hamna kitu.
au Simba sasa?
Oh, sijajua utasema wewe timu gani ndugu yangu, ila ndo nakupa taarifa kwamba chizi haponi, ana uwezo wa kwenda kumsalimia mtu kumwambia habari za saizi bwana, ukamkaitikia salama, wewe utatoka na kuwatangazia watu, bwana, nimekutana na mtu fulani bwana leo kanisalimia. Kumbe ni swala la upepo tu, ulivuma kidogo, baadaye anarudi katika hali yake ya kawaida ya uchizi na kutokuwa na akili. Chizi hajapona. Chizi leo ametoa penzi nyumbani kwake hadharani kwenye kitanda cha kwake mwenyewe, anawapa mpaka wageni. Jamani jamaa. Chizi huyo.
Waarabu hao.
Hao Waarabu. Lakini jambo la kushukuru ni kwamba timu ambayo inaenda kuwatoa kimasomaso, timu ambayo inaenda kuwafuta machozi wa Tanzania, timu ambayo inaenda kuiwakilisha vyema taifa la Tanzania kwenye wiki hii, Azam Football Club inaingia sasa hivi muda si mrefu kutoka sasa hivi saa 1 kamili tunagonga na Nairobi City na Nairobi United. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba katika timu zote za Tanzania ambazo zimecheza mechi kwenye wiki hii, ni Azam peke yake itaondoka na point 3. Singida amekufa, Yanga ametoka sare, Simba ametoka sare. Ni Azam peke yake inaenda kuifuta machozi taifa la Tanzania. Iheshimiwe sana Azam Football Club.
Nairobi United walizungumza na msemaji wao jana, akasema kwamba tena nilipiga naye story mimi Morgan Kalista, akasema kwamba bwana, mimi ninachokitaka Nairobi wapate angalau ushindi wao wa kwanza, kwa sababu hawajaokota pointi na wanataka kwanza kupata ushindi. Na hilo naliona mechi ya leo na Azam ukiwa Tanzania. Wewe unawaambiaje Nairobi?
Jambo la msingi ni kwamba ukimsikia mtu anataka upate ushindi wake wa kwanza, sisi tunataka tupate ushindi wa ngapi? Ushindi wa pili. Hasa nikuulize swali wewe, mtu ambaye tayari ameshawahi kufika Zanzibar akakwambia twende Zanzibar mimi nakujua, na mtu ambaye hajawahi kufika kabisa akakwambia twende Zanzibar mimi nakujua, yupi utamwamini? Ni yule ambaye amewahi kufika Zanzibar akakwambia anakujua. Sasa sisi tushaujua maana ya ushindi ni nini. Ni leo swala la kuja kurudia tu kuchukua tena point 3 zingine. Yeye kwa sababu ndo anataka kujifunza, mwambieni mafunzo hawafanyii nyumbani kwa watu. Mtu mafunzo unafanyia nyumbani kwako. Sisi pekee yetu tumeweza kujifanyia mafunzo nyumbani kwake kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na nguvu tunayo. Tuwaambie tu la kwamba watabidi kulifanya wao. Wamekuja hapa, maana yake ni kama mgonjwa amepigwa sindano kwenye kalio la kwanza, hii tunaenda kupiga sindano kalio la pili, tunamalizana na mgonjwa, ataondoka zake, tunaondoka pointi 3, tunasonga mbele.
Uhakika
Tena sio uhakika tu, sema uhakika ni mwingi. Hilo ndo la msingi.
bana. Cha kumalizia tu katika kuendelea kusherehesha, ukiwa kama mwenezi, ukiwa kama shabiki kindakindaki kabisa wa Azam Football Club, kwa kumalizia tu, tayari zibaki dakika chache game ianze, kwa kumalizia
Jambo la kumalizia ni kwamba nadhani kinachoendelea kwenye kundi letu kinaonekana. Swala ni kwamba washabiki wa Azam FC tuendelee kupambana na timu yetu na hamna haja ya kuitupa mkono kwa sababu mpaka sasa mwelekeo ni mzuri. Mashabiki waendelee kumiminika kwa wingi kuja kupata ladha, waje kufaidi mpira, waje kufaidi futiboli, waje Amani Complex kuja kuishuhudia Azam FC, waje kuziona mbinu za Florent Ibenge, waje kumuona Idi Selemnado, waje kumuona Faila Sufi anafanya vitu vyake hapa Amani Complex, kwenye uwanja wa Amani Complex. Hilo ndo la kumalizia.
we chapa.
Asante sana, asante sana.
Damaro nimeambiwa kwanza nimepewa taarifa kwamba yule ni Msukuma, yani maana yake yule ni Mbongo. Kitu ambacho sio sahihi, uongo, wameamua kutupiga, lakini sawa alikuwepo na hakupata chochote, hakuwasaidia maskini ya Mungu. Chama huyo ndo mzee wa tasafu. Ndio maana leo watu wamedondokea pua kwa sababu hauwezi kuwa na vikongwe karibia 6 alafu bado unategemea timu yako ipate matokeo mazuri. Shida ndio hiyo. Acheni kusajili wazee, acheni kusajili mababu, chukueni vijana kama Azam FC. Unamjua Lobogasti, unamjua Kibeku, hizo ndo timu za vijana. Achana na mababu, wataendelea kwa mdondokea pua kila siku. Hamna kitu, maskini ya Mungu. Chama leo alikuwepo hakuwepo? Achali, hamna kitu.
Wewe unavyojua Damaro ni mtu wa wapi? Unavyojua wewe?
Damaro mimi ninavyomjua kwake kutoka huko Afrika Magharibi huko. Wewe uliona ile dubu senyewe lilivyo? Dubu umeliona dubu dunia lilivyo?
Mbona Damaro ana tofauti na wewe kaka? Mbona unafanana naye?
Ila mimi sichezi mpira, mimi sichezi mpira. Ningekuwa mpira nisingekuwa kama Damaro. Lakini kwa jinsi ambavyo ile dubu lilivyo, kutuambia lile tijo lile jambo lisukuma, linatambulishwa linaongea Kisukuma, uongo. Wamemkalilisha maneno lakini yule sio Msukuma. Ila nia yao.
Wewe unajua Kisukuma? Unajua Kisukuma?
Mimi sijui. Ila kuna kitu, kuna salamu alisalimia pale kati ya makabila ya Tanzania.
Akasemaje?
Anajua mwenyewe, anajua mwenyewe. Ila yule sio Mbongo. Wametuibia. Kule ni kupigwa.
Yule nasikia anatoka Nyegezi kabisa, mtaa wa pili pale.
Kama anatoka Nyegezi sawa, lakini tunachojua sisi sio Mbongo. Sio Mbongo. Wanipe mimi siku moja niongee naye.
Kwa hiyo
Tukae nusu saa tu tuwe tunapiga stori za Kiswahili. Tuone kama atatoboa.
wewe una kazi wewe.
Sina kazi na kuna leo nakuja kukafua mtu hapo. Subiria uone pira hapo na upigwa.
Sawa sawa, asante sana ndugu yangu.
Shukrani mwanangu.